Kwa majina naitwa Solomon K. Mimi ni apostle, mimi kufundisha neno la Mungu, na pia leo nataka tu nikufundishe tu neno la Mungu kidogo, lakini kwa leo sitakuhubiria habari ya Mungu sana. Leo nataka nikuhubiria habari ya shetani, ili umjue shetani pia. Wakati unapigana vita, unafaa kujua pia adui yako ako na nguvu kiasi gani, kutumia mbinu gani, yeye hukaa wapi, maskani yako ujue, ili utakapoenda kumvamia ama atakapokuja kukuvamia utamuelewa haraka. Kulingana na maandiko, kitabu cha Ayubu 1, kitu ya kwanza tunajua, tutaangalia tuone wana wa Mungu walipokutana, shetani alikuwa katika wana wa Mungu. Ina maana yeye ni mwana wa Mungu. Malaika wote wanakuwaga wana wa Mungu, lakini Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu. Na sasa wakati shetani alikuwa pale, kwa malaika wote ambao walikuwa pale, Mungu anamuonyeshana akiwa wa pekee pia, shetani anaonekana akiwa wa pekee. Maana Mungu hakuuliza malaika mwingine yeyote, hakuuliza mwana wa Mungu mwingine yeyote habari ya watu wa duniani wako namna gani. Aliuliza tu shetani, akamuuliza shetani, "Umetoka wapi?" Shetani akasema, "Nimetoka huko duniani kuzunguka humu na humu na humo." Na akaulizwa na Mungu kama amemuona mtu anaitwa Ayubu, na akaelezea habari ya Ayubu akiwa mtu anamjua vizuri. Hii ina maana shetani akiwa karibu na wewe ni mtu wa kukujulia hali. Anataka kujua hali yako, wewe ni mzima, wewe ni mgonjwa, wewe uko na mke, wewe huna, wewe uko na kazi, hauna kazi, umeolewa cha ukweli ama cha uongo, utakaa unafikiriaje hali ya ndoa yako ni ya kudumu ama ni ya kujaribu. Anataka kujua yote, wewe unapata watoto ama wewe ni tasa, watoto wako wako namna gani? Anakujulia kila hali, anakujulia kila hali. Yeah. Shetani anataka kujua kama umeokoka vizuri ama ni kujaribu, ni kuzimia pale kanisani. Anataka kujua vile uko kanisa, anataka kujua we umeokoka kabisa na wewe ni mtu wa kuzimira. Shetani hutumia pesa zake, ako na pesa, ni tajiri, hutumia pesa zake kutafuta marafiki wa kuwa karibu na yeye, maana katika shida zako huenda akakuja akakusaidia ili umpatie siri zaidi za maisha yako, na wakati atakuelewa vizuri ataenda kukumaliza. Nikujulisha kitu kingine ya shetani, shetani ndiye pasta mkubwa, ndiye bishop mkubwa. Hakuna mtu amewahi kuvaa ile kola ya shetani, maana katika wahubiri, shetani ndio mhubiri wa kwanza katika dunia hii. Kabla Yesu akuje, kabla watu wote wahubiri dunia hii, shetani ndiye alikuwa mhubiri wa kwanza katika Biblia, kitabu cha Mwanzo 3:4. Unaona shetani akihubiria mtu anaitwa Hawa, anampatia habari ya kumconvince na kumhubiria, na akawa mshirika wake wa kwanza na kumfuata. Akamfuata ya Hawa, akahubiriwa, akamfuata shetani. Ina maana shetani ni mhubiri mkubwa. Kitu kingine nikwambie, shetani hajazuiwa kutafuta washirika popote. Shetani anatafuta washirika kanisani, anatafuta washirika kwa baa, anatafuta washirika kwa wazee ambao wanafundishana mambo ya kale, wale wazee wa tamaduni. Anatafuta washirika kwa dini za Kiislamu, anatafuta washirika kila kona, anatafuta washirika hata kusimu, anaenda kutafuta washirika. Huyu ni shetani, hana mipaka ya kutafuta washirika. Kwa hivyo ukiwa kanisani, shetani ako huko, anakuja mapema, ako na Biblia, anahubiri na ako huko ndani, ako na washirika wake huko ndani, wanakaa nao, na hajazuiwa kutafuta washirika. Ako uhuru, ako na mapasta wake wa kuhubiri, apate washirika. Maana alipotolewa mbinguni, alikuja kutafuta washirika. Mungu si kama Suluhu, anaenda kwa uchaguzi peke yake. Mungu anampatia shetani fair, atafuta washirika na Mungu atafuta washirika mpaka mwisho ajue nani mshindi. Ina maana kama kuna wahubiri wanahubiri jina, si kama ina maana kuna wahubiri wanahubiri Mungu wa ukweli Na wanamhubiri kabisa, lakini kuna wahubiri wanahubiri shetani na wako tu mahali moja. Sasa ni masikio yako ujue utasikia nani, ujipange. Kuna watu nasikia wanaimba nyimbo wanasema shetani ati kanisani hakuna Mungu na kanisani hakuna Mungu. Hiyo ni uongo. Shetani huko kanisani kuna Mungu, ndio kuna Mungu mkubwa sana huko kanisani, lakini shetani yako huko na akona washirika na akona kila kitu na akona wahubiri. Nimekwambia ndiye mwenye kora kubwa. Hakuna bishop yote amevaa hiyo kora ya shetani, hakuna hata mmoja. Yeye ndiye mhubiri wa kwanza katika dunia. Sasa kama wewe umekuwa ukihubiriwa Mungu, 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 nataka leo nikuhubirie shetani na umjue vizuri. Shetani si wale watu wa siku hizi, unatoka Nairobi na gari, unakaa na mtu kwa kiti, humjulii hali, unaenda mpaka Murang'a, mnaenda mpaka Nyeri, mpaka Kisumu, hujajulia mtu ana jina yake ni nani. Shetani atakujulia nani, atakujulia hali, akujue yeye ni nani, akinunua kitu anakupatia, mnakula na yeye, mnakunywa na yeye, maana yeye pia hutumia pesa yake kutafuta washirika na kutafuta kujua, ili wakati ataenda mbele ya Mungu aulizwe habari yako, ataipeana vizuri, na ataenda kukuombea ruhusa akuangamize akiwa anakujua, sio ataenda kukubahatishia. Ataenda akijua we ni nani na unakaaje, anajua kama umeokoka cha ukweli ama cha uongo. Nani alikwambia shetani yako na pembe? Nani alikwambia shetani ni si mrembo? Shetani ni handsome. Shetani ni mrembo. Shetani anakuwaga sawa. Sasa kama kuna vingine ulimuelewa shetani, unajua, ujue hiyo ni uongo. Ukweli wa mambo, shetani ni mhubiri mkubwa, bishop. Shetani ni rafiki mkubwa, mtu wa kujuliana hali, ni mtu anapenda watu sana. Mali yake anatafuta, anamaliza mali yake na kutafuta marafiki, lakini mwishowe hufanya haya yote ili iwe mshirika wake baadaye akumalize. Mimi ni Solo na taongea tu, mimi ni apostle.